Kamilika na pambano limeisha, limewekwa kati, hakuna aliyepatikana mshindi. Kwanza tulikuwa tuna pambano la namna gani usiku huu?
Kwa hiyo kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia promoter aliandaa mapambano kwamba aliandaa fight nzuri, buti ilikuwa nzuri, game ilikuwa nzuri, red card ni nzuri, kila mtu ameenjoy, yani kila mtu alichokijua chake amepata burudani za boxing. Na kila mtu kajionea kwamba mchezo wa bondia tuseme Kidunda ni mzuri na pia South Africa ni mzuri, lakini kiuhalisia sisi tuko tumescore sana. Umeona bwana, raundi ambazo amescore yeye na raundi ambazo tumescore sisi, sisi tumescore raundi nyingi. Kwa hiyo kwamba ngumi nyingi alikuwa anapiga jamaa, alikuwa anapiga kwenye gadi. Kwa hiyo naamini kabisa hapa game ni hivyo tu, lakini game hii kiasilimia 100 kwamba sisi tumeshinda. Ni ushindi mzuri kabisa, tumeshinda.
Ulikuwa una train na Kidunda kabla hajaja kwenye pambano hili, mnadhani ni nini ambacho mlikuwa mnakizungumza mkimwangalia mpinzani?
Ya, kwa sababu kwamba mpinzani hajabadilika. Mpinzani yule yule aliyosema tu ndio huyo ambaye amecheza na Kidunda, kwa sababu kwamba ni mtu ambaye anatumia sana jab. Kwa hiyo ndio maana sisi hapa sisi Kidunda kaja na formation ya kuweka sana mikono juu.
Ndio imeisha.
Kwa hiyo kwamba akipiga ngumi nakuta inafika kwenye gadi. Umeona bwana, lakini kwamba naamini kwamba sisi tumescore round nyingi kushinda. Maana yeye akipiga ngumi anapiga kwenye gadi. Sisi tuko tuna score sehemu ambazo zipo open.
Nani tunaweza tukasema timu Ngome hamkubaliani na matokeo yaliyotokea leo?
Tuna score sisi. Hapana, ujue majaji wameshaamua. Kwa hiyo ukisema tunapinga inakuwa sio kitu kizuri. Majaji wameshaamua, sisi tunapokea matokeo kwa mikono miwili.
Nilikuwa naye
Next tutafanya vizuri zaidi hapa.
Wale tumezungumza naye amesema anahitaji rematch. Kwa upande wenu nyinyi mnaiona hiyo rematch mkiwa na huo uhitaji?
Yaani naamini kabisa hiyo rematch ndio hatomaliza kabisa. Naamini kabisa hatomaliza. Hatomaliza.
George, Warren umemtazama, ni moja ya mabondia wagumu ambao wamekuja kwenye ligi ya Tanzania. Tukirudi kwako binafsi, kwa mfano ukipata nafasi ya kupigana naye, tunaweza tukapata KO?
Hapana, kwanza kabisa yeye yani uzito ni wa tofauti kabisa. Yeye anacheza kilo 76, mimi nacheza kilo 55. Kwa hiyo yani ni tofauti ya pointi nyingi sana. Kingine kwamba mimi sio KO master. Mimi kama unavyoniona mimi ni bondia entertainer. Kwa hiyo mimi ni bondia ambao naenda kusema sio niseme vipi, ni bondia ambao kama Prince Naseeb au Ben Whittaker. Kwa hiyo mimi nacheza, mimi sipigani ngumi. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kucheza, dance, piga ngumi, natembea, napiga huku. Mimi sio KO master. KO master ni kama Kidunda, Mwakinyo au ndio KO master, lakini sio wengine si ni mabondia entertainer, tunacheza.
Kidunda amecheza na Warren, shughuli imetamatika. Nyinyi mlicho train kwenye ground wakati mna train, ndio hicho alichokileta hapo ulingoni.
Ndio hicho hicho tulimtania kwamba pia jabu yake na kweli jabu yake tulikuwa tunaikamata sana. Kwa hiyo yani tulichokifanya mazoezini tulichokifanyia hapa ulingoni ndio hicho hicho. Hatujabadilika wala hatujabadilisha.
Aliahidi KO, KO imeshindikana. Unadhani mlivyo train kuna kitu gani ambacho kilimiss kwenye hiyo KO?
Alikaa, nadhani mwenyewe aliona alikaa kwa tulichelewa kidogo hadi kuna misi kama tulichelewa, lakini kwamba alikuwa kashana pale raundi ya pili kashaka. Yeye ndio kawaida yetu. Kwa hiyo misi ambayo tumechelewa ndio kidogo imempa nguvu mpaka kafika. Lakini kwa lengo letu tukoposia asifike kwa alipofika huko.
Sasa George, 2024 imeanza, tutamuona George Bonabucha ulingoni lini?
Nadhani kwamba kwanza sasa hivi kabisa kwamba nina vitu, nina burudani nyingi sana ambazo mashabiki wangu najua kwamba wamenimisi. Naamini wataponiona wataenjoy sana kwa sababu kwamba nina vitu vingi vizuri sana pengine ya 24 hii, na tegemea kwamba mwezi wa 5 mwezi wa 4 naweza nikapata fight. Kwa hiyo mashabiki wangu wakae mkao wa kula, mimi nakuja. Nakuja George Bonabucha, Sikangaga nakuja tena, nakuja tena wanipokee kwa mikono miwili. Najua wamenimisi sana.
Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.